Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Ni siku nyingine ya Jumatano, tunamshukuru Maulana kwa kutulinda na kutupea afya njema. Karibu ili ni kuchanganulie na kukufafanulia yale ambayo yako kwenye magazeti hapa nchini Kenya. Hichi ni kitengo ambacho tuliweza kukianzisha angalau kipindi ambapo unaanza siku ukiwa unajua ni kipi ambacho kiko kwenye magazeti katika taifa letu la Kenya. Kenya iko na magazeti 6, na kwa hivyo basi ninakuomba tuweze kuanza na gazeti la The Standard. Gazeti la The Standard wakaweza kulipea kichwa ama ukipenda mada kuu, National Intelligence Service, the Abductor in Chief. Yaani mtekaji mkuu nyara wa Wakenya katika taifa letu la Kenya imeweza kufichuliwa kwamba ni kitengo cha upelelezi cha National Intelligence Service. National Intelligence Service kazi yao ni kuchunguza, ni kunusa habari na kuweza kuripoti kuelekea kwa serikali. So National Intelligence Service imeacha kufanya uchunguzi, imeacha kunusa habari, wameamua kuweza kuwateka nyara wale ambao wanapingana na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Gazeti hili likaendelea kusema kwa undani kwamba spilling the beans in a sensational revelation, Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi accuses National Intelligence Service of abducting his son Leslie Muturi, says it took the private intervention of President Ruto for National Intelligence Service Chief Noordin Haji to confirm that they indeed had him and could release him after the president's directive within an hour. So unasikia Muturi anasema kwamba kipindi kile cha Gen Z mtoto wake aliweza kutekwa nyara. Kipindi ambapo mtoto wake aliweza kutekwa nyara, akajaribu kupiga piga simu hapa, kwa sababu hata yeye ni kiongozi mkubwa katika hii serikali, senior government official, lakini hawakuweza kumsaidia. Mtu ambaye aliweza kumsaidia ni William Ruto. Alipigia Noordin Haji simu, Noordin Haji akasema kwamba wao ndio wako na mtoto wa nani? Wa Justin Muturi. Kwa hivyo basi Ruto akamwambia kwamba aweze kumwachilia. Kumaanisha kwamba mambo ya utekaji nyara yanashirikianwa baina ya Rais William Ruto na kitengo cha National Intelligence Service. Kulingana na taarifa ambayo Muturi aliweza kuitoa, anasema kwamba CS Muturi says his calls to Noordin Haji went unanswered. Later Muturi claims he overheard. Okay, later okay, CS Muturi says his calls to Noordin Haji went unanswered. Later, Muturi claims he overheard the National Intelligence boss confirming to President Ruto that they were holding his son and they could release him within the hour. Unasikia mtu ambaye anaitwa Muturi anasema kwamba alijaribu kumpigia Noordin Haji simu amuulize nani ambaye ameweza kuteka mtoto wake. Noordin Haji akakataa kuchukua simu yake, but President Ruto alipoweza kumpigia simu akaichukua ile simu haraka na kumwambia kwamba yeye ndiye yuko na mtoto wa nani? Wa Muturi. Muturi kabla hajaweza kupigia National Intelligence Service aliweza kueleza kwenye dosa yake ambayo aliweza kuiachilia kwamba alimpigia Kithure Kindiki, naibu rais, lakini kipindi kile alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani, akimwambia kwamba mtoto wake ameweza kutekwa nyara na National Intelligence Service, but Kithure Kindiki akamwambia kwamba wewe unadanganya, NIS haiwezi kateka nyara mtoto wako. Vile vile Muturi anasema kwamba aliweza kumpigia Inspector General wa polisi kipindi hicho Japhet Koome, akamwambia kwamba mtoto wake ameweza kutekwa nyara, but Japhet Koome akamwambia kwamba huenda ameweza kukua hijacked, yani ameweza kuibiwa na wezi ili kuweza kutaka pesa kutoka kwa waziri. Vile vile Muturi akasema kwamba akampigia PS Omolo. Omolo akamwambia kwamba maybe mtoto wako ameweza kutekwa nyara na majambazi ili waweze kutaka pesa kutoka kwako. CS Muturi says he met President Ruto, who wondered why anyone would arrest young man for involvement in protest. Says he overheard National Intelligence Chief Haji confirmed they had Lesilie and agreed to have him released. So baada ya Justin Muturi kuweza kutoa hiyo dosa ya wapenzi watazamaji, baadhi ya viongozi ambao wako karibu na Rais William Ruto wameweza kusema kwamba they are going to impeach mtu ambaye anaitwa Justin Muturi kutoka kwa kile cheo cha waziri wa utumishi wa umma. Lakini wapenzi watazamaji, Justin Muturi naye ni kichwa ngumu. Amewaambia kwamba mnadhani mnatisha watoto bana, mimi ni mzee, mimi ni mzee, watoto wadogo kama vile akina Silvanus Osoro wenye mliingia bunge juzi, hamwezi mkanitishia.
I would just say bring it on. Eh? I'm at my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they're not worthy my response.
Unajua wale watu ambao wako karibu na cycle ya William Ruto wanataka kumtetea, wanataka kutetea William Ruto na serikali ili waweze kupewa kitu kidogo. Lakini Muturi ameweza kusema kwamba I will just say bring it on impeachment. At my age, I'm not the kind of a person to respond to some perfunctory statements. If anyone thinks I do not know what I'm doing, then they are up for a rude shock. So wale ambao wanakaa karibu na rais walipomtishia Muturi kwamba watamuondoa mamlakani, tuliweza kuona Marianne Kitany akimtishia mtu ambaye anaitwa Muturi, tukaona Osoro akimtishia Muturi. So Muturi ameweza kuambia bwana, mimi si mtoto wa kutishiwa. Kama mnafikiri mimi ni mtoto, wewe fanya hivi, bring it on, leta hiyo impeachment motion. Kwani mnafikiri mimi ni mtoto sijui kila ambacho ninakizungumza kwamba mtoto wangu aliweza kutekwa nyara na National Intelligence Service? Tukimalizana na hilo gazeti la The Standard, ninaomba mbio mbio tuweze kuingilia gazeti la Daily Nation. Daily Nation nalo bado wakaweza kuangazia mtu ambaye anaitwa Justin Muturi, wakasema kwamba Muturi spills the beans. Najua sisi waandishi wa habari huwa tuko na story moja. Public Service Cabinet Secretary Muturi yesterday took the abduction nightmare right to President William Ruto and the National Intelligence Service doorstep, alleging that NIS abducted his son in June and only released him after call by the head of the state at his insistence. So gazeti bado la Daily Nation linasema kwamba Muturi ameweza kumwaga mtama, amemwaga maharage mbele ya Wakenya na kuweza kuambia kwamba mtu ambaye anateka nyara wananchi ni National Intelligence Service, na kama mnataka kuning'oa mamlakani ning'oe. Bado ile gazeti la Daily Nation, wapenzi watazamaji, tukitoka kwa taarifa yake Muturi, hapo chini kabisa unaona Rais William Ruto waliweza kukutana na Kiraitu Murungi. I think Kiraitu Murungi alikuwa ni gavana wa Meru ama vipi? Gavana ama senator? Kiraitu card and looming cabinet reshuffle. Unasikia gazeti hili siku ya Jumatano tarehe 15 Januari mwaka 2025 linatuambia kwamba kuna mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri. Kiraitu Murungi mwaka uliopita, kipindi ambapo Rais William Ruto aliweza kuwachagua mtu ambaye anaitwa Mutahi Kagwe, akamchagua William Kabogo, akamchagua Mwangi Kiunjuri, akamchagua mtu ambaye anaitwa Lee Kinyanjui kuelekea kwa kamati ya mawaziri, Kiraitu Murungi aliweza kujitokeza na akalalama sana kwamba Rais Ruto ameweza kuwasahau wana Meru nje ya serikali. Siku chache baada ya Kiraitu Murungi kuweza kulalamika, tumemuona wakiwa wanasalimiana na William Ruto kwenye kikao fiche ambacho waliweza kukifanya upande wa State House. Lakini sasa kituo hichi kinaripoti kwamba Kiraitu card and looming cabinet reshuffle. Tukiweza kupiga hesabu vizuri, mimi na wewe mpenzi mtazamaji, Justin Muturi anatoka Mount Kenya East. Unanielewa? Aswa Meru. Justin Muturi anatoka Mount Kenya East. Huyu ambaye ameweza kumwaga mtama, wameweza kumtishia kwamba watamuondoa mamlakani kwa kuweza kuzungumza ukweli. Na ukiweza kuangalia Kiraitu Murungi mwenye walienda kupatana na rais mwenye alilalamika kwamba serikali imeweza kusahau watu wa Meru, Kiraitu Murungi anatoka Meru ambayo ni Mount Kenya East. So kuna probability kwamba William Ruto baada ya Kiraitu, yani baada ya Justin Muturi kumwaga mtama na kusema kwamba serikali hii imeweza kufeli kufanya kazi, kitu ambacho wanakifanya ni abductions, kuna possibility kwamba huenda Justin Muturi akaweza kuondolewa, alafu Kiraitu Murungi aweze kuchukua nafasi yake Justin Muturi kwenye kamati ya mawaziri. Moja moja, mpenzi mtazamaji, tukimbie mpaka kwenye gazeti la The Star. Gazeti la The Star nalo likaweza kuripoti kwamba AUC African Union Chairmanship, Raila now needs just 12 votes to win. Contest is fraught with diplomatic intrigues, some triggered outside Africa. So kulingana na hili gazeti la The Star wanasema kwamba mnamo mwezi ujao wa pili patakuwepo na uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti atakayesimamia mataifa yote ya Afrika. Na kinyang'anyiro kikali ama mtifuano mkali upo baina ya candidate ama ukipenda mgombea kutoka nchini Kenya ama kutoka East Africa, yani Afrika ya Mashariki mwenye anaitwa Raila Odinga na mgombea mwingine kutoka upande wa Djibouti mwenye anaitwa Mohamud. Kulingana sasa na hili gazeti la The Star wanasema kwamba Raila anahitaji kura 12 peke yake ili aweze kutangazwa kama mwenyekiti mpya katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025 Februari. So wapenzi watazamaji, je, katika kanda la Afrika liko na mataifa mangapi? Na kwenye hayo mataifa ambayo yako kwenye kanda la Afrika ni mataifa mangapi ambayo yanaruhusiwa kupiga kura? Na katika hayo mataifa ambayo yatakuja kupiga kura, mgombea ambaye atakuja kushinda atahitajika kuwa na kura ngapi? Kwanza kabisa, Afrika iko na mataifa 55. Nataka uweze kulisikiliza hili. Kati ya haya 55, mataifa 7 yamepigwa marufuku, hayawezi yakashiriki kwenye uchaguzi wa African Union kwa sababu mataifa mengine uchumi umeweza kudorora, umeanguka, na kwa sababu nyingine mataifa mengine kuna mapinduzi, kuna mzozo wa kiuongozi, maybe wanajeshi waliweza kuchukua uongozi kutoka kwa rais, yani mapinduzi. Mfano taifa la Burkina Faso ambalo linaongozwa na Kapteni Ibrahim Traore hawataweza kupiga kura ama hawataweza kushiriki kwenye uchaguzi wa African Union. Vile vile ukiweza kuangalia taifa kama vile Niger hawataweza kushiriki katika kura za African Union because of kitu ambacho kinaitwa military takeover. So mataifa ambayo yanaruhusiwa kupiga kura ni mataifa 48. Hayo ndio yako eligible kupiga kura. Na kati ya haya mataifa 48, yule ambaye atatangazwa kuwa mshindi atahitajika kushinda, yani kupokea kura zaidi ya 34 for you To be announced as the winner, you need at least more than 34 votes. Nanielewa? Na sasa hivi tunaambiwa kwamba Raila Odinga anahitaji kura 12 kutoka kwa mataifa 12. Kumaanisha Raila Odinga venye yupo anajivunia kuwa na kura 22. So ameweza kuhakikishiwa na mataifa 22 kwamba watampigia kura, na hivyo basi anahitaji mataifa mengine 12 yaweze kujaza idadi ya 34 atangazwe kuwa mshindi. Kumaanisha wale wengine 26 wako upande wa Mohamud ama vipi? Anyway, hayo tutayasubiri mwezi wa Februari tuweze kuona mahala ambapo mambo hayo yataelekea. The Star bado na wao wakaendelea kuzungumza kwamba Muturi National Intelligence Service abduction bombshell. Standing outside the pavilion, I heard the president ask National Intelligence Service Noordin Haji whether he was having my son. Noordin Haji indeed confirmed he is holding my son. So bado gazeti hili linazidi kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Muturi aliweza kuelezea wananchi kwamba National Intelligence ndiyo ilikuwa na mtoto wake. Bado ile gazeti la The Star wakasema kwamba Kawe takes blames over COVID, Kabogo denies drugs involvement. Wale mawaziri wake Uhuru Kenyatta walikuwa wanapigwa msasa. Kawe akasema kwamba yeye hajui ni nani ambaye aliweza kuiba pesa za COVID-19. Alafu William Kabogo aliyeweza kuchaguliwa kama waziri wa ICT akasema kwamba hajawahi husika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya katika taifa letu la Kenya. Tuende katika gazeti la People's Daily, nalo linasema kwamba Muturi ups war on Ruto. Yaani Muturi ameweza kuchochea moto kwenye vita na William Ruto. Fallout in a clean sign of a man laying ground for his imminent exit from government. Furious cabinet secretary implicates spy chief in the abduction of his son, the Gen Zs, during the Gen Zs protest, and paint president and his lieutenant as players in a grand conspiracy. Bado nasikia gazeti hilo nalo linazidi kuangazia Muturi, jinsi ambavyo Muturi aliweza kusema kwamba National Intelligence Service kazi ya kuchunguza wameacha, kazi ya kupeleleza wameacha, kazi ya kunusa habari kuchunga taifa letu la Kenya wameacha, wameanza kuabduct wananchi. Gazeti la Taifa Leo wakasema hivi, nchi ya wauni. Hicho ndicho kichwa gazeti la Taifa Leo wameweza kusema, nchi ya wauni. Wakaweza kusema kwamba raia wahisi mfumo wa sheria hauwajibiki na sasa wajigeuza waendesha mashtaka, mashahidi na hakimu. Kenya imebadilika kuwa nchi ya magenge ya wauni wanaovamia, kuteka na kuua wakaazi na kuwafanya raia kuchukua sheria mikononi, ikiwa ni pamoja na kuvamia vituo vya polisi, kuwaadhibu washukiwa. So unasikia Wakenya penye imeweza kufika, wamekosa imani na maafisa wa polisi, wameamua kuchukua sheria mikononi mwao. Number one, wananchi unakuta kwamba mwizi ameweza kupatikana ameiba kitu, anachukuliwa kwenye kituo cha polisi, anaachiliwa. So Wakenya wameweza kuamua kwamba mwizi akikamatwa kwa bahati mbaya akipelekwa kwenye kituo cha polisi, wanaingia kwenye kituo cha polisi, wanamtoa pale, wanampea adabu ama adhabu. Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, vile vile umeweza kuona wananchi wameweza kugeuka kuwa maafisa wa polisi, wameanza kuchunga Wakenya wasije wakavamiwa na kutekwa nyara na kitengo cha National Intelligence Service. Bado ile gazeti la Taifa Leo wakazidi kusema kwamba Kawe atuliza hofu kuhusu chanjo tata. Waziri mteule wa kilimo na ustawi wa mifugo asema chanjo hiyo si ya lazima kwa wote.
Kuna ile chanjo ambayo William Ruto alikuwa anasema, oh, yule ambaye anapingana na chanjo ya ng'ombe ni mjinga. Kawe amesema kwamba sio lazima. Raia wana imani zaidi na wahubiri. Hali hiyo kulingana na utafiti imechangiwa na ufisadi, hadi hewa pamoja na kutowajibika. So unasikia imefika penye wananchi wameanza kuamini makanisa, wameacha kuamini serikali. Kwa sababu gani? Number one, utafiti unasema kwamba hali hii imeweza kuchangiwa na fake promises pamoja na kutowajibika kwa viongozi. Bado ile gazeti la Taifa Leo likazidi kusema kwamba maovu ya Mungiki yaandama Maina Njenga Mlima Kenya. Aliyekuwa kiongozi wa genge la Mungiki Maina Njenga aandamwa na maovu ya kundi hilo mlimani. Unajua mtu ambaye anaitwa Maina Njenga aliweza kupewa kibarua cha kumzima Gachagua Mlima Kenya. Maina Njenga hakujua kile ambacho kilikuwa kinamsubiria. Sasa yale maovu ya Mungiki, jinsi ambavyo walikuwa na repo akina mama, jinsi ambavyo walikuwa naiba biashara, imeweza kumwandama Maina Njenga. So wananchi hawataki kusikia stori za Maina Njenga. Gazeti la mwisho, People's Daily. Kwa wale ambao hamjui gazeti la People, yani gazeti la Business Daily, not People's Daily. Kwa wale ambao hamjui gazeti la Business Daily linaangazia sana sana masuala na pesa katika taifa letu la Kenya. So kwenye hilo gazeti la Business Daily kichwa wakaweza kusema kwamba why Kenya cancelled French contract for Mau Summit Toll Road. Nasikia serikali imeamua kujitetea, mbona waliweza kukataa kupea kandarasi ama mbona waliweza kufutilia mbali kandarasi ambao walikuwa wamepea taifa la Ufaransa kufanya nini? Kuunda vidhibiti mwendo katika barabara za hapa nchini haswa Mau Summit. Lakini ukijaribu kusoma hili gazeti kwa undani, you will come to an irony. Utakuja kushtuka kwamba serikali inazungumzia tu kitu ambacho kinaitwa kinaya. Irony. Let me tell you, serikali haikuweza kukataa kupea Ufaransa kandarasi ya kuunda barabara, kuweka vidhibiti mwendo barabarani eti kwa sababu Ufaransa ilikuwa inahitaji pesa nyingi. Hapana, let me tell you, sisi ni wachambuzi wa siasa. Hili liliweza kufanyika I think baada ya taifa la Ufaransa kukataa kushiriki kwenye ufyonzaji wa pesa za wananchi. Unajua wanasiasa ambao wako mamlakani huwa wanapata kickbacks kutoka kwa makampuni mbalimbali ambao wameweza kuyapea kandarasi. Maybe kama kampuni ya ujenzi wa barabara imeweza kupewa 5 billion ziweza kufanya kujenga barabara, unakuta kwamba almost 1 billion inaenda kwa kiongozi wa taifa ama kiongozi mwenye anasimamia masuala na barabara, alafu 4 billion ndio zinaunda barabara. Sasa ili taifa la Ufaransa liliweza kukataa kushiriki kwenye huo upuzi, wakaamua sasa kuwanyang'anya kandarasi, wakasema kwamba yani tuwapee pesa nyingi muende nazo zote. Viongozi unajua ni watu wa ajabu, huwa wanataka kuweza kupokezwa na wao kitu kidogo. So wapenzi watazamaji, nikimalizia, baadhi ya viongozi ndani ya serikali wameweza kutoa hisia zao baada ya mtu ambaye anaitwa Justin Muturi kuweza kutangaza kwamba National Intelligence Boss Noordin Haji yeye ndiye anawateka nyara wananchi katika taifa letu la Kenya. Kuna huyu kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa mwenye anaitwa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa mwenye anaitwa Junet Mohamed ameweza kusema hivi: "It is very unfortunate that disgruntled group in government of Kenya from a region led by Wamitego tribalist see Noordin Haji as a soft spot to hit on the president. It began with a statement in Mombasa, now recruited his co-conspirator, the former Attorney General, unable to accept a Somali is a Director General as National Intelligence Service." Unajua, kabla hatujaweza kuzungumza zaidi kuhusiana na mambo na Junet Mohamed, Junet Mohamed kabila lake sio Ujaluoni, kabila lake yeye ni Msomali, ila alienda Ujaluoni upande wa Suna East kwenda kuulizia cheo cha ubunge. So wapenzi watazamaji, automatically Junet Mohamed anamtetea mtu wa kabila yake. Viongozi ndio wanatuambia tuache ukabila, lakini yeye anamtetea mtu wa kabila yake, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ninashangaa kipindi ambapo tumeweza kuambiwa mtu ambaye amekuwa akiwateka nyara wananchi, alafu baadhi ya viongozi wanaamua kusema eti kwamba oh, sijui Wakikuyu ndio wameweza kuamua kupiga vita wa Somali. Oh, Wakikuyu ndio wameweza kuamua, wameanza kuamua ama wamesikia vibaya na kuanza kuamua ni nani ambaye atapewa cheo katika hii serikali. Mnakumbuka last year kipindi cha maandamano ya Gen Z, Rigathi Gachagua aliweza kumwambia Noordin Haji kwamba wewe ndio uliweza kufeli kualert serikali mapema kwamba Gen Z wangevamia bunge la kitaifa. Hiyo statement ndio iliweza kuchangia Gachagua akaondolewa mamlakani. Sasa hivi mtu ambaye anaitwa Justin Muturi ameweza kuzungumza kuhusiana na hayo, bado tena wabunge wengine kama vile Junet Mohamed wameanza kusema kwamba oh, sijui Wakikuyu hawataki wa Somalia mazuri, oh, sijui Wakikuyu. Unajua sasa the tribal cards ndio inaenda kuletwa katika ile taifa letu la Kenya. Waliweza kumuondoa Gachagua mamlakani kwa sababu oh, walisema yeye ni mkabila, but viongozi ambao wako mamlakani ndio wanazidi kueneza ukabila. Sitaki ni kule mengi wapenzi watazamaji, hichi ni kitengo cha uchambuzi wa magazeti na mimi Mr. Eagle Ezra, tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki.